Chinga, Chinga, nakuita, nakuita, nakuita Chinga, mdogo wangu. Pole sana mdogo wangu, pole sana. Ila mimi ninachokijua ni kwamba Nyadundo kaka yako hana shida. Yaani kwa sasa hivi hata kuwa na shida kwa sababu atalimaliza hili jambo. Yeye mwenyewe anajua alivyohangaika kuipata 500 kuilipa. Watu lijichanga changa bwana. Mpaka mimi nitoa zangu 10, nitoa 10. Nitoa milioni 10 mimi kuongezea kwenye zile hela. Watu walijichanga wakina Mablo nani nani nakumbuka. Lakini ndio hivyo bana, siku zote kama yeye alikuwa analalamika na kwamba kaonewa, sasa na leo asikuonee wewe, wewe ni mdogo wake, mwishi kwa amani na upendo. Akuache tu uende ukatafute riziki zako, ndio jambo la msingi. Mdogo wangu Nyadundo, mdogo wangu Nyadundo, kaka yako hapa nakwambia, maisha haya unayoyaona, ukiona chozi la mtoto wa kimaskini analia, kaa chini, jitafakari. Mwache Chinga akapambane, mwache, yani kiungwana, mwache tu aende, mwache tu aende. Ni mengi yashatokea kwako, ni mengi. Hata Chinga mwenyewe tukimwangalia faida alizozipata kwako zitakuwa ni chache, kwa sababu dogo bado anahangaika mpaka leo, anapambana, anajihangaikia. Kwa hiyo si vyema kama Rebo inatakiwa isimame na bwana mdogo, lakini saa zingine mnamtupa kabisa, mnamsusa kabisa, dogo anahangaika kinoma noma. Mimi nachoweza tu kusema mwacheni tu afanye kazi zake na yeye ili aweze kusaidia familia. Kama anaenda WCB aende WCB, kama ataenda kwa Rayvanny aende kwa Rayvanny, kama anaenda kwa Mbosso waende kaungane na Mbosso, kama anaenda Kings aende, mwache huru tu akafanya kazi zake. Sawa mdogo wangu Nyadundo, mwache tu. Ndio hivyo, toa magoma yako, maisha endelee na mashabiki zako.